Nimefanya kazi hiyo sasa kwa miaka 20, kwa sababu tulipatiwa nafasi kuweza kufanya kazi tukijiita Mau Mau katika mwaka wa 2003. Mimi nilianza kufanya kazi ya watu nilipokuwa mtu wa miaka 17, na kutoka hiyo miaka 17 mpaka sasa ambao naingia mwaka wangu wa 100, sijafanya kazi nyingine isipokuwa kazi ya watu. Mimi nimefanya kazi katika sub-location nikichaguliwa na watu. Nimefanya katika location nikichaguliwa na watu. Nimefanya katika division nikichaguliwa na watu. Nimefanya district nikichaguliwa na watu. Nimefanya province nikichaguliwa na watu. Nimefanya bunge nikichaguliwa na watu. Kwa hivyo hakuna sehemu ya kazi inayofanywa na binadamu na inapewanwa na watu ambayo mimi sijafanya. Nikianza kuzungumza habari hiyo, unajua kama mtu anajua kitu moja kwa mwaka moja, nimejua mambo 100 sasa. Lakini sina nafasi kuzungumza yote. Nataka kuzungumza sehemu kidogo tu. Mimi nimefuata sana mambo ambayo mnazungumza. Na mimi ningependa kusema hivi. Mimi nilikuwa katika vita vya Mau Mau. Na mimi sikuwa askari, ingawa nilijifunza kupambana kwa bunduki. Mimi nilikuwa kiongozi katika harakati za kupigania uhuru. Kwa hivyo mambo yote yaliyofanyika kati yetu na wazungu ninaifahamu vyema. Kwa nini tulikwenda kupigana na wazungu? Wazungu walikuja katika nchi yetu katika mwaka wa 1800. Wakachukua vichaka vyetu, wakaendelea hata kuchukua uhuru wetu, tukabaki kama watu maskini na watumwa katika nchi yao. Wazee waliokuwa mbele yangu ambao walifundisha mimi kazi hii nikiwa mtu wa 17 years, wakaanza kuandika memorandum kupeleka Uingereza, kunung'unika kwa sababu landi yao ilichukuliwa, wanatusiwa na wazungu, kwa sababu mzungu akisimama mbele ya baraza, kitu yake ya kwanza ni kutukana watu. Nyinyi ni wapumbavu, watoto wenu hawana akili, akili yao ni maji tupu ndani ya kichwa. Anazungumza kama masaa mawili.
Kwa matusi peke yake. Hakuna kitu kingine anasema ya muhimu, ni matusi peke yake. Halafu mwishowe anasema na hakuna majibu na hakuna maswali. Halafu tukaachwa namna hiyo. Sasa wazee wakafikiria, wakaona ni afadhali tuwe tunaandika memoranda kwenda Uingereza Colonial Office kusema mambo hayo ambayo tunateswa nayo. Waliandika memorandum nyingi, lakini nyingi hizo hakuna ingine ambayo ilijibiwa mpaka ikafikia mwaka wa 1946 na watu wakakasirika. Watu wakaona kwa sababu tumejaribu njia zote kuandika barua, kuzungumza na DC, kuzungumza na PC, na hakuna njia ambayo tunapata. Tutafanya nini? Wale wazee walikosa la kufanya. Lakini kwa bahati mzuri ikafikia 1940, ikawa wakati huo kuna vijana wachache waliokwenda katika secondary school na wamerudi wakiwa na historia ya mambo ya nchi. Wakawaambia wazee, ikiwa mmeandika mabarua na hakuna majibu, basi mnaweza kuachia hapo, mnaweza kuachia hapo, sisi tutatafuta njia nyingine ambayo inaweza kuleta mambo ya haki yetu kwa haraka. Hawa ni vijana wa age ya 1940. Labda nyinyi wengine wamesikia the 1940 age group.
Kabote.
Walikuwa wanasema tulizaliwa 40, tukalelewa 40, tukasoma 40 na tukajua mzungu ananyanyasa sisi 40. Mambo yote ilikuwa 40.
Forte.
Tukawaambia wazee, sisi tunajua yale ambayo huwezi kutimiza kwa usalama, unaweza kuitimiza kwa vita. Na sasa sisi tutakwenda vita na wazungu. Ndio hapo sasa kitu tunachoita Mau Mau kilianza. Lakini nyinyi mfahamu vyema, hatukuitwa Mau Mau. Hilo ni jina ambalo lilibandikwa sisi na Waingereza la kutukana sisi. Lakini kwa sababu tuliwashinda na jina hilo, tuliona sisi wakati tulipotoka katika vita hatutatupa jina hilo, kwa sababu jina hilo ndilo uhuru wetu. Tumeshinda na jina hilo. Sasa mambo ambayo mumezungumza hapa ni ya muhimu, kwa sababu nyinyi munaona mambo yanavyoendelea.
Sisi tulipokwenda katika vita, tulikuwa na lengo la kukomboa nchi yetu, tuchukue uongozi wa nchi yetu, watoto wetu waweze kusoma, watoto wetu waweze kufanya biashara, alafu siku moja sisi tuwe kama Amerika au United Kingdom au kama nchi nyingine yoyote ambayo imeendelea. Hilo ndilo lilikuwa lengo letu, na hasa zaidi, kwa sababu hapo ndio nataka kumalizia. Sisi tulikuwa tumekubaliwa kusoma mpaka standard 4. Na ukijaribu kwenda zaidi ya standard 4 unaulizwa kwa sauti kubwa, unakwenda standard 5 kwani wewe umekuwa mzungu? Kwa sababu standard 5 ilikuwa ya wazungu. Ndio sisi tukasema sisi ni wanadamu kama Waingereza, na sisi tunaweza kusoma kama Waingereza. Kwa hivyo tukipigana na wao, wakiondoka nchi yetu, watoto wetu watasoma mpaka mahali popote wanaweza kufika katika elimu. Mimi nina furaha sana kwa sababu katika nyumba hii sasa tuna profesa. Na mimi najua hata wengine walio round hapa wamesoma. Kitu mimi nataka kuuliza nyinyi, kwa sababu tulikufa katika vita vya Mau Mau, ndio nyinyi msome. Hatukusoma msome ndio muweze kumeza pombe sawa sawa. Sisi tulipigana msome vyema, mujisaidie na masomo haya, halafu nyinyi mpanue mikono yenu muwasaidie wengine na elimu yenu. Lakini kwa sasa tunaona mmekwenda njia ingine kabisa. Ni kama mnasema kwa sababu tumesoma, sisi ndio tuna haki kukuwa na mshahara mkubwa katika nchi hii. Sisi hatuwezi kufikiria hiyo. Sisi tunaamini masomo ya mtu yeyote ni masomo ya kujisaidia na halafu kutoka nje kusaidia wasiojua kusoma. Lakini inavyoonekana sasa, mimi nilikaa hapa nyumbani siku moja wakati watu walichaguliwa katika bunge, na nikamsikia mbunge mmoja anasema, sisi hatuwezi kuketi chini kabla ya kuongezwa mshahara kwa sababu tumesoma. Nikajiuliza, je, au tulifanya makosa kwenda kuwasomesha watoto hawa? Kwa sababu ikiwa hawezi kufanya kazi kabla ya kuongezwa mshahara na tunasomesha wote, Sasa pesa yote ya nchi yetu itakuwa ikienda kwa nyinyi kwa sababu mumesoma.
Kwa mishahara yao.
Nikastaajabu sana. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi tulioko nao hapa, teach yourself to work for the people of Kenya.
Ndio.
Teach yourself to sacrifice. Without sacrifice, you don't get anything. Professor sacrificed to go hungry so that he can be educated the way he is. Then teach yourself to negotiate, because this country, you can only live by the help of the other people. Individually, you will go nowhere. Your country will go nowhere. Your family will go nowhere. Human beings are interdependent. Each one of you is a condition to the other's existence. Kwa hivyo mimi nawauliza, kwa sababu mmesoma, sisi ni wazee sasa, hatuwezi kuenda vita. Tunataka nyinyi kutumia elimu yenu kuinua nchi yetu. Na sisi tungependa nyinyi kuchukua ile nyundo inaitwa sledgehammer, kuvunja vunja corruption, kuvunja vunja ukabila, ndio nchi yetu iweze kuendelea kama tulivyotarajia. Wakati nasikia watu wasome wakizungumza, nasikia wakisema Singapore ilikuwa sawasawa na sisi miaka ya sisi kuchukua uhuru wetu. Ndio, lakini nyinyi mlikwenda upande ya pombe. Wa Singapore walijifunza kufanya kazi ya nchi yao, walijifunza kusacrifice, walijifunza kunegotiate. Wakati wa uchaguzi uliopita nilikuwa nikistaajabu kwa sababu watu wengine walikuwa wakiambiwa tuite watu wetu tuzungumze, alafu wengine wanasema fulani, don't, usijaribu kunegotiate na hawa. Na ukiwa unakataza watu kunegotiate na wengine, utakuwa kiongozi gani wewe? Viongozi ni watu ambao wanapenda kunegotiate, kwa sababu hakuna jambo unaweza kupitisha ukiwa binafsi. Na mimi nataka kutoa example moja ndio nyinyi mjue. Sisi tumevaa viatu, tukipita juu ya miba haziwezi kuchomwa na miba. Sisi sote tulio nyumba hii, lakini hakuna mmoja wetu aliye na factory ya viatu. Ni watu wengine wa nchi yenu na nchi ingine wana factory ya viatu ambayo inaisaidia wewe kutochomwa na miba.
Ndio.
Kwa hivyo ndio hiyo ndio sababu nasema mujifunze sana habari ya negotiation, kwa sababu ndio hiyo itasukuma sisi kwenda mahali ambapo tunataka kwenda. Nimeshukuru sana kwa kufika kwetu nyumbani, na ninashukuru sana kwa zawadi ambayo mliletea mimi, na natumaini mtaendelea kuja wakati mwingine, na tunaendelea kuzungumza kama tumezungumza tangu mlipokuja. Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Mimi wakati ninahutubiaga watu nilisema mimi nilikuwa kiongozi katika vita vya Mau Mau. Nilikuwa nimepewa kazi ya strategist. Kwa hivyo mimi wakati wowote nikizungumza na watu siwezi kumaliza kama vile CNC na DC walikuwa wakimaliza kusema nimemaliza na hakuna maswali.
Kwa hivyo tuulize kama tunalo.
Mimi ningependa yule ambayo hakufahamu nilisema nini kwa jambo fulani katika mazungumzo ambayo.